Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo.
Ndio kijana.
Mji wa laana huo.
Mzee wangu, samahani kwanza kwa usumbufu. Samahani kwa kukusumbua. Ila kilichonileta hapa sio kupotezea muda, isipokuwa tu ni kukupa shukrani. Kuja kusema asante kwa ile nafasi ambayo ulinipatia kwa mke wangu. Niseme asante sana.
Kama umeshukuru, mimi na wewe tunaenda vizuri. Haina shida. Hauna lingine.
Lingine lipo mzee wangu. Na kitu kingine, kama itawezekana, nilikuwa naomba walau kwa wiki unipe mara moja tu ya kukutana na mke wangu.
Kwa kuwa wewe unisumbui na unaniheshimu. Sio mara moja, hata kwa wiki naweza kukupa mara mbili. Unasemaje? Nzuri hiyo?
Nashukuru sana mzee.
Nashukuru eh. Utabweda eh? Hiyo ni nzuri.
Yaani wewe mzee nakuchukia. Nakuchukia. Siku yako ni moja tu. Utajaa kwenye mfumo.
Unaweza ukaenda.
Asante mzee.
Hakuna cha asante, ondoka. Nataka tuone udhaifu wao, si ndio?
Mzee, afadhali nilipokutana na wewe barabarani. Tena katika mazingira ambayo ni tulivu. Namshukuru sana Mungu amejibu maombi yangu. Unajua nilikuwa nakutamani sana wewe mzee.
Nisikilize kwa umakini. Katika watu nilikuwa na watafuta, nimekutafuta sana. Yaani mara nyingi nilikuwa nakusikia sikia tu unaongea na huyu, unaongea na huyu, nikasema huyu ipo siku moja nitakutana naye na nitamsukumia moto. Yaani sijataka kabisa mimi nikae nipoteze nguvu yangu kwa sababu ya mjinga kama wewe. Ila leo utaelewa mbona. Leo utaelewa leo. Nitakumwagia kwa ndani.
Mimi sio kama wajinga wenzio hawa ambao unakuwa unawasumbua sumbua na kuwapiga mikwala. Halafu unajipa muda wa kusikiliza mambo ya watu yanakuhusu. Kwa nini hata usingetega masikio yako kusikiliza hata singeli? Si ungeenjoy ukaburudika wewe mzee? Halafu una eti mimi ni mchawi. Wewe ni mchawi wewe?
Najua wewe ni kiburi sana. Ila kwa sababu wewe ni kiburi mimi ni vizuri. Sasa leo nataka nikusukumie moto. Leo nataka nikuonyeshe. Yaani leo utajisahau wewe ni nani.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo.
Hivi unajua kama ndio sababu ya matatizo katika hichi kijiji?
Sasa mimi nahusika nini kwenye matatizo?
Hivi unajua kabisa kama wewe ndio unasababisha sisi tukose raha na ndoa zetu?
Mimi tena. Huu mji mmeuharibu nyewe wenyewe. Mimi sihusiki kwa namna yoyote ile.
Kama ungelikubali kuolewa na yule mzee, basi nina imani ya matatizo yote hapa kijijini yasingetokea na wala asingeendelea. Ila kwa sababu ya ujeuri wako na ukiburi wako ndio unasababisha mpaka matatizo yaendelee kutokea. Ndoa zetu zisiwe na amani, watu wafe katika hichi kijiji, tunakosa kuishi vizuri, vifo vinaendelea katika hichi kijiji kwa sababu yako wewe. Tunakosa hata maji ya kutumia pia kwa sababu yako wewe. Wewe umekuwa nani?
Sasa amani kwenye ndoa yako. Mimi nahusika vipi? Huku wewe ndio upo na mke wako. Unajua unanichanganya sana wewe kaka. Ujinga wenu. Unataka mnipe mimi mzigo. Mimi nahusika nini hapo?
Ujinga wetu, si ndio? Sikiliza nikwambie binti, mimi sina muda wa kupoteza na wewe hapa. Kwa sababu mimi nakosa amani na ndoa yangu. Kwa sababu mimi nakosa haki zangu za msingi kwenye ndoa yangu.
Leo wewe ndio utakayonipa hizo laana, ndio utakayonipa amani ya moyo wangu.
Kabla hujanionyesha mimi, ngoja kwanza nikupe burudani kidogo kutoka kwa wadhamini.
Umeisikiaje hiyo? Imeingia hiyo eh? Naona hiyo imeingia kwa ndani. Sasa kabisa nimwagie kabisa. Utamu eh? Tamkolea. Tamkolea eh? Umeiona hiyo? Wacha nimwagie kwa ndani. Tamu. Yaani hiyo nimekupa kama fundisho. Ila siku nyingine nitakumalizia. Wewe. Wewe. Siku nyingine pata mimba mjini.
Yaani hata kama huyo mzee Mweleka amekuzindika, amekutia vifungo, yani mimi niko tayari kwa chochote. Niko tayari mimi kupoteza hata maisha, lakini ninavyovikosa kwa mke wangu nivipate kwako. Yaani wewe leo utanitimizia mimi haja zangu.
Wewe umechanganyikiwa, sio bure.
Wacha nichanganyikiwe.
Masala. We Masala. Masala. Nini sasa unafanya? Unampeleka wapi binti ya watu?
Tena bora dadangu kufika. Mume wako ananitoa msobe msobe hapa hivi kwenda kunibaka.
Mume wangu. Ndio umefikia hatua ya kubaka watu? Sinaongea na wewe. Ndio umefikia hatua ya kubaka watu?
Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo, hata mke wako lazima awe wake huyo, huyo mzee Mweleka.
Jamani, umekutana nini?
Mke wangu.
Zungumza basi, umekutana nini jamani?
Mke wangu, ajali. Ajali ya pikipiki.
Ajali?
Ndio.
Ajali ya nini tena?
Pikipiki mke wangu.
Yaani pikipiki imekwaje kuwaje jamani, na ulikuwa unaelekea wapi?
Mke wangu nilikuwa natokea hivi nakuja nyumbani, nikakutana na rafiki yangu anaendesha pikipiki, akanipa lift. Sasa bahati mbaya tumegongana na mwenzetu. Sasa mimi ikawa nimejirusha, nimeangukia ubavu. Inauma.
Pole sana mume wangu jamani. Basi jitahidi uinuke twende ndani.
Nataka maji.
Twende ndani basi.
Yaani unamdanganya mkeo, si ndio?
Hapana.
Kweli ni bodaboda?
Hapana, hapana.
Nauliza ni ajali?
Hapana.
Ila
Mke wangu jifiche. Jifiche.
kumbe una mwanamke mzuri alafu unaficha, si ndio?
Haikuhusu.
Hainihusu eh. Vipi niendeleze dozi?
Haikuhusu. Hapana, hapana.
Nigonge dozi?
Hapana, tushamaliza mzee.
Naendelea dozi yangu?
Tushamaliza.
We binti, kama ulikuwa umjui mzee Mweleka ndo mimi.
Eh?
Ndo mimi alikuficha eh?
Hapana. Sasa unakuja kufuata nini nyumbani kwangu mzee?
Yaani lazima nimchakaze. Yaani wewe unamficha mtu wewe.
Do.
Nikupe dozi?
Hapana, hapana. Natosha mzee wangu, nisamehe tu bure.
Sasa nawaacha. Naondoka zangu. Ila nitarudi wakati mwingine.
Eh? Ah.
Huyo mzee Mweleka ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote.
Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Nadhani muda mrefu yani tokea ulipofika sija kukaa na wewe tukiwa kama baba na mtoto wake peke yetu bila hata kumshirikisha mama. Sawa? Lakini leo nimeona kwamba ni vizuri kuchukua mwanangu, kukaa chini na kuweza kuongea na wewe juu ya sakata linaloendelea. Huenda kwa namna moja au nyingine inawezekana nikawa nimekusaidia wewe pamoja na kusaidia kijiji. Mwanangu Choma, tokea ulipokuja hapa katika kijiji, tokea siku ya kwanza tumekuja katika kijiji, hiki kijiji kilianza kutikisika na kuonekana kimepoteza amani. Mpaka hapa tunavyoongea kuna baadhi ya watu wamekufa na ushuhuda mwenyewe unao, kwa sababu mmoja aliyekufa ilikuwa ni pigo kwako wewe. Na mpaka hapa tunavyoongea kuna watu ambao hawako salama, nikiwemo mimi na mama yako pia vile vile hatuna hali ya usalama. Hapo unavyoona na baba yako mpaka sasa hivi nakosa mpaka haki zangu za msingi. Yote hiyo inakuja kutokana nini? Tunaonekana wabishi kukulainisha mtoto wetu ili kukamilisha anachokitaka yule mzee. Kwa hiyo mwanangu Chioma, mimi ninachokuomba nikiwa kama baba yako, na wewe ujitahidi kupambania hii amani ya kijiji ikae sawa. Kwa vipi basi mwanangu? Kuna njia mbili ambazo mwanangu naomba uchague ipi ya kupita. Njia ya kwanza, ulainike mwanangu, ujifanye mtu ambaye ni mtulivu, ambaye umeamua kukaa na wazazi wako, ukawa mstaarabu, ukawasikiza anachokiongea, ujirudi, utoke hapa moja kwa moja mpaka yule mzee. Yaani ujifanye mtulivu, mpole kabisa yani. Afu ukae naye pale mzee, baba mzee, mimi nimekuja, shikamoo, msalimie tu, yani ile kiheshima cha mtu mzima anatakiwa apewe, ili uonekane kwamba kweli binti ametii. Kwa mzee, mimi nimekuja, naomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea, uniwie radhi. Nadhani hapo yule mzee anaweza akakuelewa na likatoka jibu zuri la msingi ambalo likafanya kwamba ukakakuwa kijiji. Hiyo njia ya kwanza. Kama hilo litashindikana mwanangu, basi mimi ninachokuomba hapa nyumbani, yani uondoke kana kwamba mtu aliyetoroka, isije kuonekana kwamba mimi babako ndo nimekufukuza. Lakini mwanangu, ukiendelea kubaki hapa, maisha yako wewe yatakuwa ni mafupi, maisha yetu sisi yatakuwa ni mafupi.
Wewe ni nani?
Najua unifahamu kijana. Mimi ni yule ninomiliki dada yako pamoja na mchumba wako. Mimi naitwa Mzee Mweleka Samsola Nginja Nginja. Ndo mimi mwamba kaskazini. Nishashindwa na kitu.
Oh. Kumbe wewe ndo mzee Mweleka eh?
Ndo mimi.
Wewe ndio unajifanya kidume kwenye hichi kijiji kulala na dadangu pamoja na mke wangu, si ndio?
Swadakta, hujakosea. Ndo mimi hapa.
Nisaidie nini?
Ah, nilichokifuata hapa sio wewe. Ila ujinga ujinga wako ulikuwa unaongea nilikuwa nausikia. Sema nimekuacha kwa sababu uliondoka muda mwingi sana katika umri. Nimemfuata dada yako pamoja na mchumba wako, nimewamisi sana. Toka jana sijawaona vyakula vyangu vile.
Sawa. Nikwambie tu mzee Mweleka. Huko nilipotoka nishaishi na wapumbavu kama nyinyi na wajinga kama nyinyi ambao wasiokuwa na uelewa. Nikwambie tu, leo umeingia mtumbwi wa kibwengo.
Mimi eh? Nimuue nawauliza. Sasa nisikilize nyinyi wa binti. Mimi naondoka, nikifika tu na nyinyi wakute kule. Na ole wenu msije. Huyo kinyambuleno wenu nitamuua huyo. Anafanisha watu na wadudu.
Kwa huyo mzee Mweleka, sijui mzee sijui nani, siendi kumwomba radhi na hapa sitoki. Nimekuja likizo, hata wiki sijamaliza, Niende naenda wapi? Nitapomaliza likizo yangu ndo nitapoondoka. Na kuhusu swala la kwenda kwa huyo mzee sitaenda kamwe. Alafu baba yangu nilikopo na kuchukulia ni bonge la gentleman. Kumbe ni dhaifu hivi. Yaani unamuogopa mwanaume mwenzio? Au labda mimi ndo sielewi. Katikati hapa yule ni she au wewe ni she? Mmoja ndo. Mbona sielewi babangu unanichanganya? Yule mzee asije akakucontrol akakupeleka puta. Simama kama baba. Maana najua upendi mimi niende kwa yule mzee. Ni vile tu unaogopa. Basi simama kama baba familia. Zuia hichi kitu. Mtamuogopa hadi lini? Mtapozidi kuwa dhaifu atanichukua mimi, ataenda kuniweka ndani. Kesho kesho kutwa
Mwanangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Kwanza unachokiongea jua kwamba unaongea na nani. Sifika kipindi kuongea maneno ambayo yanakuwa kwanza ni ya kunitusi. Sawa? Mimi najitambua na najielewa na naelewa kila kitu ninachokifanya. Sawa? Hata hii nyumba hapo unavyoiona kwamba iko hivi hapa mpaka leo hii haijaguswa na tatizo lolote tokea wengine wakuja kupata matatizo. Mpaka wewe umekuja katika nyumba ndio matatizo kuja kutokea. Sawa? Mimi hapa uko nyumbani kwangu. Ifike kipindi kwamba ujue kabisa kwamba baba ndio mwenye haki pale katika ile nyumba.
kama kijiji kizima kishakuwa chini yake. Watu walali na wake zao kama mnavyosema. Maana hiyo desturi haijaanza mimi kuja. Imeanza muda kuchukua wanawake za watu. Sana shangaa wanavyonifukuza. Niende wapi?
Hili ninalokuambia mimi sio kusema kwamba eti nakwambia kutaka nia mbaya. Na kutaka mwanangu uwe katika hali ambayo inatakiwa, uwe katika mazingira mazuri, ukiokoe kijiji. Eh? Yule mzee hajasema kwamba anakuchinja wewe. Hajasema kwamba aenda kukula nyama wewe. Hayo yote unayosema kwamba alitokea, kilichotokea mwisho wa siku, nani aliyekuja kutoboa katika ubishi wake alikuwa anabisha?
Nishasema hapa babangu sitoki. Siendi mahali popote na kwa huyo mzee siendi. Nimemaliza.
Kwa kifupi, yule mzee umuogopi.
Simuogopi. Aje kwa namna yoyote. Akitaka ajibadilishe kuwa kimdudu, aje kama mtu na ile misuli yake kama ana kiti mama, ila mimi simuogopi. Na kama nikopo anaweza kunizuru angenzuru kitambo tu. Na siku nyingine baba ukiniita hapa, niambie tu mwanangu shule inaendaje, lakini usiniambie habari za kwenda kwa yule mzee, kwa maana sitataka. Wewe kaa hapa subiri, naenda kuandalia chakula na kuja.
Huyo mzee mweleka, ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana